Ya, ujue kwa nini watu wanafanya kile ambacho watu wanafanya? Ni kwa sababu mtu ameamua kufanya. Ukiamua kufanya kile ambacho umeamua kufanya, ukaamua kufanya. Sikia nikwambie, unaelewa lakini ninavyokuambia, ukiamua kufanya kile kitu ambacho wewe umeamua kufanya, ukamaanisha na kwenda kufanya, jua lipige, mvua inyeshe, iwe usiku iwe jioni, lazima uende kufanya vizuri. Sikia nikwambie, watu wengi wamefail, wameshindwa sana kufikia malengo yao ama kukamilisha ndoto zao kwa sababu waliamua lakini hawakuamua kufanya. Hebu amua leo. Tazama, sikia, hivi kwa nini mtu unakuta anapanda mlima mrefu? Unakuta mtu anaendesha, anakimbia mbio za baiskeli za umbali mrefu. Unafikiri kwa nini watu wanaamua kufanya kile ambacho watu wanaamua kufanya? Ukifanya kitu ambacho wewe umeamua kufanya, ujue hiyo ndio thamani yako katika ulimwengu huu. Ndio thamani yako kubwa katika ulimwengu huu. Watu watakujaji, watu watakuhukumu, ulimwengu utakuhukumu kwa sababu ya kitu ambacho wewe umekifanya, umekiletea au umekileta katika huu ulimwengu. Sikwambie kitu kimoja. Kama tusingepata watu kama kina Mwalimu Nyerere wakaamua kutimiza kitu ambacho yeye aliamua kukifanya, watu kama kina Oliver Mtukudzi katika mziki wao, ile ladha ambayo hujawahi kusikia katika ulimwengu wote is Oliver Mtukudzi katika Afrika ndo amecheza hiyo kitu. Ujue ni lazima ufanye vizuri. Si nikwambie, kuna vitu vingi sana ambavyo utakwenda kufanya hata kama utakuwa umeamua kwenda kufanya. Kuna vitu vigumu utakwenda kukumbana navyo. Utakataliwa, utafukuzwa nyumbani, wakati mwingine unaweza ukatengwa na jamii, utawekwa gerezani, lakini pia kuna kuanguka kabisa hata katika uchumi kwa sababu umeamua kuifuata ndoto yako. Lakini jambo la msingi ni kwamba hakikisha unaamua kwenda. Anguka, nyanyuka, tembea tena. Anguka, nyanyuka, tembea tena, kwa sababu umeamua kufanya.